Ni nzuri, labda yako.
Yangu pia ni nzuri, namshukuru Mungu.
Mbona unacheka hivyo? Unaona kama wewe uko disqualified.
Na nimeona ukismile, eh? Sema hivyo ukaanza kutabasamu.
Kwa sababu wewe uko disqualified. Wewe,
Sasa kuanguka kwangu ndio unafurahia.
Kabisa, kabisa.
Ah, msikilizaji, hebu simama na mimi.
Wacha wakutetee.
Ehe, karibu sana.
Asante.
Ninafurahia sana kuungana nawe siku ya leo na vile vile kwenye mwezi huu mpya. Najua kwamba wiki jana tukupata nafasi ya kuwa na mazungumzo kama haya ama kipindi kama hiki, lakini nashukuru sana manake umejitolea kuja hapa siku kama ya leo. Karibu sana. Ningependa mwanzo kabisa uweze kujitambulisha kwa yule ambaye anakusikiliza hivi sasa.
Asante sana. Kuna labda wale ambao ni wageni, tutaendelea kujitambulisha. Na kwa majina ninaitwa Betty Okere. Mimi ni mtaalamu wa lishe bora na pia yule ambaye tunamuita mwalimu wa ugonjwa wa kisukari ama diabetes educator. Nafanya kazi pale Kilimani Diabetes and Endocrine Center. Na pia ni mwimbaji wa nyimbo za Kikatoliki, Catholic Solo Artist. Kwa majina ya YouTube najulikana kama Betty Okere Music, lakini tukifika pale TikTok wananiita The Singing Doctor. Leo kuna zawadi, kwa hivyo lazima watu wajitolee. Wale watajishirikisha kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, na wale watakuwa very actively involved in this session, yeah, they will get a gift. Na pia pale katika interactions, tujue kama unaamini kwamba mtu ambaye uko na yeye ama wewe mwenyewe una deserve a free consultation, tupe sababu za convincing what reasons why we should give you that gift. Yes.
Shukrani sana. Sasa mimi hata nikijaribu kushiriki kwamba already disqualified.
Wewe ushaanguka kabla uanze.
Ambayo anasema yuko disqualified, pengine ndiye ako overqualified.
Hapana, wewe uko disqualified.
Ama overqualification pia ni disqualification. Naam, shukrani sana Betty.
Asante.
Karibu sana. Ningependa tu tuelezee hasa umuhimu wa uhamasishaji hasa mwezi huu wa 11, mwezi wa kisukari, nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinalenga na tunatarajia nini? Karibu.
Asante sana. Unajua miezi iliyopita wasikilizaji walikuwa wanatuma messages wanasema, unajua tunataka utuambie kuhusu diabetes. Nikamwambia ngoja, ngoja. Mambo inakuja hapa mbele. Kwa sababu mwezi wa Novemba kwa tarehe 1 hadi mwisho tarehe 30 huwa duniani tuna celebrate ile kama diabetes month. Ni mwezi wa uhamasisho kuhusu ugonjwa wa kisukari duniani. Na sherehe yenyewe hufanyika tarehe 14 mwezi wa Novemba. Mada au theme ya mwaka huu wa World Diabetes Day ni Diabetes and Well-being, yani kisukari na afya njema, diabetes and well-being. Na labda wengi wakajiuliza, kwa nini sasa hiyo Novemba ikuwe World Diabetes Month? Ni kwa sababu hapo ndio tunatoa uhamasisho, tunashughulisha juhudi zetu zote kwa mwezi wa Novemba kutoa hamasisho na mafundisho kuhusu ugonjwa wa kisukari. Ilifika fikaje ili kwamba tukachukua mwezi huo wa Novemba? Siku ya kusherekea ni tarehe 14, tarehe 14 Novemba. Na hii ilianza the year 1991. Sijui wengi mlikuwa wapi. Godwin, sitaki kukuuliza ulikuwa wapi, lakini najua ulikuwa wapi. Ambapo World Health Organization na International Diabetes Federation waliamua kuweka siku hiyo tarehe 14 kama makumbusho kwa ambayo ni siku ya nani, anaitwa Frederick Banting. Huyu mtu anaitwa Frederick Banting alisaidiana na mtu ambaye anaitwa Charles Best 1922 kudiscover ama kuleta ile treatment ya kisukari ambayo inaitwa insulin. So ndo walikuwa watu wa kwanza kuitambua ama to discover it. Na kwa sababu tarehe 14 Novemba ilikuwa ndo birthday ya Sir Frederick Banting, wakaonelea kwamba labda kwa kumenzi na kumona waiweke iwe ndo siku ya kisukari duniani. Na Sababu kuu ya kuweza kuweka hii siku ni kuangalia kwamba katika mwezi huu na katika siku hii tunaweza kuangazia mambo ya kisukari na kuhamasisha watu inavyostahili. Yaani ndio tunafanya hivyo mwaka mzima, lakini ifikapo mwezi wa Novemba juhudi zetu zote ziwe kuhamasisha dunia kila mahali ulipo. Na ndio maana hata sisi tunajaribu kuifanya hapa. Na of course ilipofika 2006 United Nations pia ikai recognize officially kwamba hiyo ndio siku ya kisukari duniani, and it holds a lot of importance and a lot of significance. So mwezi huu tumejitolea kwa wiki 4 tutakuwa tunawafunza kuhusu ugonjwa wa sukari. Usiwe na shaka, maswali yote tuma, myths and misconceptions ambazo umesikia tuma, na tutajaribu sana kuingia kwa undani inavyostahili, na ile itatuallow kama public audience kutoleta utatanishi. Yeah. Sijui unaoneleaje ama tukate siku zingine tuweke wiki 2 alafu.
Ni vizuri tuweze kuangazia mwezi huu mzima, manake kwa yule ambaye ako na swali asije akaachwa nyuma. Naam.
Na kuna zawadi kemkem, so wasisahau pia. Zawadi zipo.
Naam. Shukrani sana Betty kwa your introduction. Labda tukiangazia hii uhamasishaji hasa wa mwaka huu wa 2025. Ujumbe wake mkuu ni gani hasa kwa dunia nzima na vile vile hapa Kenya, na lengo lake ni nini hasa?
Sasa theme ni diabetes and well-being. Sijui kama tumewahi kujiuliza swali wakati mtu anaambiwa kwamba umekuwa diagnosed ama umepatikana na ugonjwa wa kisukari, iwe ni mtu mzima, iwe ni mtoto, iwe ni mama ama mwanadada, iwe ni mwanaume ama baba pale nyumbani, maisha yake hubadilika kwa jinsi gani? Sijui kama ushawahi kujiuliza. Na utapata kwamba mara mingi watu maisha yao hubadilika vikubwa kwa hali ya juu zaidi. Na ni kujiuliza, sasa kama hivi ndo inafanyika, hawa watu huwa wanarejelea kazi zao vile ilikuwa pale mwanzoni kabla ya hii diagnosis, ama nini huwafanyikia? Tukagundua kwamba tuseme kama kazini hapa, leo wenzako wakajua kwamba Godwin ana ugonjwa wa kisukari. Kuna vile watakuwa na kuangalia. Kuna silent stigmatization and discrimination ambayo watu ambao wako na kisukari wameweza kujitokeza na kusema kwamba we are facing a lot of stigmatization and discrimination. Je, ushai kufikiria kwamba wakati umekaa sehemu ambayo una mtu wa kisukari, chakula kimeletwa, labda kwa kejeli utamwambia mtu, unataka kukula hiyo na wewe uko na kisukari? Already that is stigmatization. It is you discriminating against that person. Okay? Ama ukiwa kazini na ukakuwa mgonjwa na tayari tulikuwa tumeshajua kwamba uko na ugonjwa wa kisukari, yule mwajiri wako pale ataweza kuelewa kwamba ugonjwa humpata mtu yeyote, au atasema kwamba unajua huyu kwa sababu ako na kisukari anashinda akiendaenda hospitali. Kwa hivyo anafanya nini? Anasababisha kampuni ipoteze ile rasilimali au fedha ambayo ingetengeneza kwa hiyo siku. So kuna changamoto nyingi sana. Labda pia utampata mtu mtoto amekuwa diagnosed na diabetes. Sasa pale watoto wenzake watamwangalia kama yeye anakaa tofauti. Of course vile tunasema chakula kiandaliwe, utapata kwamba hata nyumbani pale utapata kwamba chakula kinaandaliwa tofauti, sufuria moja ni ya yule ako na diabetes, sufuria ingine ni ya wale wengine, wanasema wale ambao wako sawa. Na swali ni kujiuliza, kwani kupata diabetes inamaanisha hauko sawa? Okay? So ni maswali mengi sana. Lakini tunapohamasishwa kuhusu diabetes, ile tunasema kwamba tunajaribu kuwaambia wale employees na employers, when you know more and do more for diabetes at work, it will work. Okay? So when you know more and do more for diabetes at work and in your places where you congregate, it will work. Ili isiwe kama ni pale kanisani, labda mmekutana kwenye CW, unasikia, hey, hebu malizeni haraka, mimi ninakuanga na diabetes. You know, it shouldn't define your life. It shouldn't define your well-being. You can actually continue living your life Very well, even if you have been diagnosed with diabetes. Yes.
Naam, shukrani sana Betty. Labda ningependa utusaidie kuelewa kuhusiana na takwimu ama zile statistics zinasemaje kuhusiana na ongezeko la ugonjwa huu wa kisukari.
Asante. Sasa zamani nakumbuka nikiwa mtoto mchanga tulikuwa tunasikia mtu ako na diabetes, maybe it was part of the stigma, eh? Tunasikia mtu ako na diabetes, tunajua huyu ako karibu kukatwa mguu, huyu ako karibu kuenda, lakini walikuwa wachache, very few and widespread. Lakini sasa kati ya watu saba kati out of 10 people, 7 out of 10 people in the world ambao wanaishi na kisukari ni watu wa umri wa kufanya kazi. Okay? Na watu 4 kati ya watu 10 ambao wanakufa kila siku, vifo vyao vinasababishwa na kisukari. Kumaanisha tukiangalia sana tutakapofikia the year 2030, we will be talking about diabetes being the seventh leading cause of death amongst the non-communicable diseases. Okay? Na pia tunaangalia kwamba kati ya watu watatu kati ya wanne ambao wamejulikana kwamba wako na diabetes watakuwa wana experience ile inaitwa anxiety and depression, ama wana matatizo ya kiakili, they are not mad but they have a mental health condition ambayo imesababishwa na wao kujulikana kwamba wako na ugonjwa wa kisukari. So kama uko na watu wanne ambao wana ugonjwa wa kisukari, watatu kati yao already wako na mental health condition. They are disturbed, they are depressed, they are anxious, they are so scared of life itself, okay? Na pia kati ya watu watano ambao wako na kisukari, wanne kati yao watasema kwamba mimi nimechoka na hii management ya diabetes. Nasikia kama nimefika mwisho, siwezi nikaendelea. Na haya ni mambo ambayo hatufai kuyachukulia mzaha. Zamani tulikuwa tunafikiria kwamba watu wachache sana wako na kisukari, lakini tunasema kwa kila mtu ambaye amekuwa diagnosed mwenye ako na kisukari, kuna mmoja ambaye hajui ako na ugonjwa wa kisukari na anatembea nao. Remember, it is a silent disease. So for every diagnosed person, there is another one person who does not know that they have diabetes. Okay? Na vile tunaangalia, tulikuwa tunafikiria kwamba kitambo ni ugonjwa ambao unawapata watu ambao wamejimudu kifedha. It's a disease for the rich. It's no longer a disease for the rich. Kwa sababu yale ambayo yanasababisha kisukari sasa yameendelea zaidi kuathiri kila mtu, whether umekuwa na fedha ama haujakuwa na fedha au uko middle class, wote tunaathirika kwa njia sawa. Na ndio maana katika huu mwezi wa kuzungumza kuhusu ugonjwa wa kisukari tunamhimiza kila mtu tutie juhudi zetu tuweze kufanya mambo au zile activities ambazo zitaweza kuwaelezea watu na kuwa-involve watu kwenye jamii kuweza kujua diabetes ni nini. Tukitembea tunafanya awareness ya diabetes, labda tuna conferences za diabetes, labda tuna medical camps ambazo tunaangalia, tunawapima watu na kuweza kujua kama wale ambao hawajui. So unakumbuka tumesema kwa kila mtu ambaye anajua kuna mwingine ambaye hajui. So it's about 50% of the population that does not know whether they have diabetes. So as we do those camps, we hope that many people come and then we are able to detect very early and treat very early. And also, even if we don't detect it, pia tunaangalia, do you have a risk factor? Kuna kitu ambacho kinakupa a risk ya kuweza kupata diabetes. And if it is there, then we address it and we are able to take care of it.
Okay.
Yes.
Shukrani sana Betty kwa haya. Basi mpenzi msikilizaji, siku ya leo tunaangazia ugonjwa wa kisukari, jinsi ambavyo tumetanguliza kusema hapo awali kwamba mwezi huu wa 11, mwezi wa Novemba, ni mwezi wa uhamasishaji kuhusiana na ugonjwa wa kisukari duniani. Ndio maana tunaye mtaalamu wetu wa lishe Betty Okere hapa studioni kutusaidia kuweza kuelewa yale ambayo tunapaswa kufanya. Sehemu ya kwanza tayari tumeeleza ama tumeelezwa zaidi kuhusiana na mwezi wa kisukari ni nini, jinsi ambavyo vile vile tunapaswa kufanya nini kuzingatia, hasa kuonyesha zile takwimu ambazo tumeelezewa pale, kuonyesha kwamba you and I can be at a risk.
Wakati huu Betty, ningependa tu tusaidie kuweza kuelewa jinsi ambavyo uhamasishaji unafanywa, how the awareness normally takes place.
Okay, asante sana. Sasa uhamasisho wa huu ugonjwa wa kisukari unafanyika kwa njia nyingi tofauti, na by the way, hata wewe msikilizaji pale nyumbani unakubaliwa au unahimizwa kuweza kujiunga na uhamasisho. Mfano, utapata kwamba kuna vikundi ambavyo wameorganize diabetes walks. Okay? So ni matembezi maalum ambayo yanasema kwamba watakuwa wamebeba mabango ambayo yameandikwa theme, yameandikwa maybe signs and symptoms of diabetes, yameandikwa nini, yameandikwa sehemu ambazo unaweza kwenda kuangaliwa kama unajua kama uko na kisukari. So utapata watu wengi wamejiunga na matembezi kama hayo. Pia katika yale matembezi, kumbuka one of the risk factors ya diabetes ni lifestyle. When your lifestyle changes, utapata kwamba watu wengi wanapata ile risk. Maybe umepata excess weight, so utapata kwamba with excess weight comes the risk of diabetes. So then if that is the case, by walking pia ni kuweza kuwahamasisha watu kwamba sasa hivi uko na risk ya kupata diabetes, kwa hivyo wewe uanze kujichunga mapema na uhakikishe kwamba unatembea, unafanya mazoezi, na mazoezi si lazima uende kwenye gym, hata kutembea ni part of mazoezi, and maybe different kilometers unaweza kutembea kama familia. So inahimiza watu wanajua kwamba this is part of the exercise that I can do. For some places around the world and even in Kenya here, utapata kwamba kuna zile conferences za medical health professionals. Kwamba utapata kuna conferences za diabetes. Kama mwezi huu najua the Lions Sight First Eye Hospital wameandaa pale conference ambayo itakuwa Jumamosi, na ile conference inawaleta pamoja madaktari, nurses, clinical officer, dietitians and nutritionists and even other assisting health workers pamoja, from the eldest to the youngest and in between, in different facilities, wale ambao wako kwenye private, wale ambao wako kwenye faith based, wale ambao wako kwenye serikali. Kuwa na mazungumzo to learn katika mwaka mzima, what are the new experiences ambazo tumepata katika sehemu zetu za kazi. Can we share those experiences with the other people so that kama kulikuwa na changamoto za management ya diabetes, then we can see how collectively as a professional health society we can be able to help each other to even manage the condition better. Utapata pia kwamba kuna wengine wanaita candle lighting. All right, and I think 1 or 2 years ago, the county of Nairobi had a candle lighting for diabetes on the World Diabetes Day on the 14th. Okay, so kuwasha mishumaa kama kumbukumbu kwa wale ambao wametutangulia, those who succumbed to the disease diabetes. Okay, just to help the people who have remained to know we have not forgotten you, we think about you, and every day we are getting better at ensuring that hakuna mtu ambaye atapoteza maisha yake kwa kitu ambacho kingekuwa prevented. Na la mwisho pia utapata kwamba serikali na wale ambao wako kwenye policy work watakuwa wanaangalia reviews of their policies. What have we said about treatment and management of diabetes previously, and what can we do about it? And they will be able to correct that. But you as an individual, and that's why naambia watu kuna zawadi ambazo tutakuwa tunatoa katika kipindi hiki na vipindi ambavyo vitafata. Wale ambao wananifata kwenye TikTok wananifata kwenye my status, if you have my number. We will also be putting out information there and what gifts we can get. Because labda kuna mtu ambaye amesikia symptoms zote ambazo anadhani ni diabetes, but for the lack of money they are not even able to do a simple basic diabetes test, okay, which may just be a prick for a random blood sugar or even a 3 months blood glucose check, the HbA1c. So if we give an opportunity for somebody to get that for free, or even get a free consultation, or even if you are at risk of diabetes, check and see what can we do. Give you a head start, we'll be able to do it.
I also know of organizations who are using this time to collect medication, wana collect medications to be able to support other people who don't have. Jambo la kushangaza ni kwamba utapata mtu ana kisukari, labda ni mtoto, lakini haezi aka afford insulin ya 500 Kenya shillings, the cheapest. So inamaanisha kwamba hata haezi kula, ama akikula atakula labda akirukaruka siku zingine akidhani kwamba hiyo itamsaidia, au anadunga dawa leo, atangojea siku mbili tatu ndo adunge tena. Such things should not be happening, at least not in this civilization. So there are people who are actually collecting money, being able to buy medications for these people. So if we know such people, just come around, let us know about you. If we find a mfadhili, we'll make sure that they help you with that.
Naam.
Yeah.
Shukrani sana Betty kwa kutusaidia kuelewa kwamba katika hii hali ya kupambana na ugonjwa wa kisukari sio jukumu la hospitali pekee, bali ni jukumu la jamii mzima. Labda kidogo tu tuelezee nafasi ya mashirika ya dini na vile vile familia na vyombo vya habari kama Radio Maria.
Kwanza tuwape Radio Maria makofi yao na maua yao wakiwa bado wako hai.
Naam.
Tusingoje waondoke alafu tunasema unajua Godwin alikuwanga mzuri. Okay, lakini hauondoki.
Mungu bado ana mpango.
Ana mipango mingi sana.
Naam.
Lakini nafurahia juhudi kama unaona kama kwenye radio sasa, najua tunawafikia watu wengi sana na tunaendelea kuwahimiza kwamba wanaosikiza, mwite jirani, mwite rafiki, mwite relative wako, msikize mkiwa wengi, muulize maswali, mtayapata free because pale hospitalini itabidi ulipe. Alright? Pia let's say pale kanisani tunaweza kujishughulisha vipi kuhakikisha kwamba tunafanya hamasisho. Tunachangia katika kukuza roho na faith za watu, lakini pia tukiwa tuna faith and our spirituality is okay but our health is not fine, we might not exist to be able to listen to the word of God. So tutenge muda pia katika vikundi vyetu. Kama ni kikundi cha vijana, tenga muda. Kuna watu, there are so many specialists, and I am calling on people. Just let me know where you are and help us know how we will get there. I will send you somebody to be able to talk to you. It doesn't have to be long. They don't have to answer all your questions, but that would be the start. Okay? So vikundi vya vijana, kwaya, vikundi vya kina mama, kina baba, just say it. We will get you somebody to be able to talk to you. Na pia kuwahimiza wale viongozi wa kanisa, mapadre, kwamba watenge muda, hata kama itakuwa dakika 10 tu au dakika 5 pale kanisani, labda baada ya matangazo ama wakati wa matangazo, kwamba yeye mwenyewe azungumzie uwepo wa ugonjwa wa kisukari na zile matatizo ambazo zinasababisha, au mtu mwingine aje wakati wa matangazo dakika 5 au 10 atumie kuhamasisha. Itakuwa imesaidia zaidi, because when you know more about diabetes, you will make it work, and that will help us to reduce the number of cases. Pale katika jamii, labda watu wanasema mimi nitajuaje mimi niko na kisukari? Na maybe utachukua shilingi 3,000 uende ukatengeneze nazo kucha. Maybe you can sacrifice and this month just tell yourself, pesa zangu za kutengeneza kucha nitanunua nayo strips za diabetes. Wewe leta mashini ya diabetes, zile strips nimenunua, njoo utupime. You will have helped over 50 people just with that 3,000 Kenya shillings. Yeah.
Shukrani sana Betty, ningependa tuende kwenye mapumziko mafupi, kisha tukirejea tutaendelea na kipindi.
Asante.
Basi kwako mpenzi msikilizaji, bado tunaendelea kujifahamisha mengi kuhusiana na mwezi huu wa 11 ambao ni mwezi wa kufanya uhamasisho kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Tuweze kujua nafasi yetu hasa katika kampeni kama hizi, manake ni mambo ambayo yanatukujia mara moja tu kwa mwaka. Yakipita hadi mwezi wa Novemba mwaka ujao. Mpenzi msikilizaji, una mtu katika familia yako ambaye anaishi ama anaishi na ugonjwa wa kisukari? Je, umeweza kumsaidia? Ni yepi ambayo unapaswa kuzingatia ili uweze kuboresha afya yako? Siku ya leo tumeambiwa kwamba tusichelewe, tuchukue hatua.
Hata kwenye Injili takatifu ya siku ya leo tunaambiwa kwamba ukiitwa unapaswa kuitika, usije ukajiwekea vikwazo ama visingizio. Sijui kama umeweza kupata nafasi ya kupima hali yako ya kisukari ama ya sukari. Hebu tueleze 23405 23405 na mtandao wa WhatsApp 0796485132. Kwa wale ambao wangependa kupiga simu hewani, tufikie kupitia 011 000 2009. Hii ni Radio Maria Kenya, Nairobi, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Studioni siko peke yangu, tunaye mtaalamu wetu wa lishe Betty Okere. Kuweni na huruma, Henry Konsakia na marafiki.
Baba yenu. Yaani tuweze kuiga mfano wa Baba yetu aliye mbinguni, jinsi ambavyo aliwahurumia na wale ambao walikuwa na wanateseka na magonjwa mbalimbali, nasi vile vile tunapaswa kuwahurumia, hasa wale ambao wanapambana na ugonjwa huu wa kisukari. Mpenzi msikilizaji, ndiyo maana Radio Maria imekuhurumia siku ya leo. Betty Okere amekuhurumia siku ya leo kukufahamisha na kuhamasisha mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa wa kisukari. Saa 3 kasoro dakika 6, na ukumbuke kwamba katika kipindi hiki cha uhamasisho wa kisukari tungependa kusikia sauti yako na tutatoa zawadi maalum kwa wale ambao watashiriki kikamilifu kupitia njia zetu zote za mawasiliano. Tuko na SMS, tuko na WhatsApp. Unaweza piga simu hewani. Tupo live kwenye TikTok yetu na vile vile Facebook page Radio Maria Kenya dash Nairobi na at the Singing Doctor pale kwenye TikTok. Na katika mjadala wetu ni vizuri utujulishe ni kwa nini unadhani kwamba unastahili ushauri wa bure kutoka kwa mtaalamu wetu wa lishe. Ama unaweza kumtaja mtu ambaye unampenda, yule ambaye unadhani kwamba anahitaji ushauri huo kwa haraka. Hebu tuma ujumbe kupitia SMS 23405. Kwa nini wewe binafsi unastahili ushauri wa bure kutoka kwa mtaalamu wetu wa lishe? Au mtu yule ambaye unadhani kwamba anastahili kupata huduma kama hiyo. 23405 ndiyo nambari ya rafa. Mtandao wa WhatsApp 0796485132. Vile vile unaweza tupigia simu hewani kupitia 011 000 2009. Hapa lazima utu convince. You have to convince us. Kama utaweza kumconvince daktari hapa. Lakini unajua mimi umenizoea. Sasa upiga simu nita connect direct to mtaalamu wetu wa lishe. Tufuatilie kupitia ukurasa wetu wa Facebook page na TikTok Radio Maria Kenya dash Nairobi. Pale kwenye comment section ujumbe wako utatufikia. At the Singing Doctor pale kwenye TikTok vile vile utaweza kuwasiliana nasi. Betty,
Yes.
labda kabla ya kuendelea, anaona pale kuna wasikilizaji wana jambo hapa. Kuna huyu anasemaje? Good morning Marians, nimependa hii topic sana. I'm diabetic. How does it contribute to infertility? Huwa ina block tubes. Does intermittent fasting help? And kindly advise on diet. Asante sana, nawapenda sana, nasi tunakupenda. Asante sana. Ave Maria Power Subanisa, I'm grateful to God for the new day. Well tuned in. Thank you for the topic. Magi akiwa sehemu za Baba Dogo. Thank you, thank you so much. Tunaye nani? Tofauti kati ya diabetes mellitus na diabetes is insipidus, huh?
Leo umepatikana.
Okay. Good morning, salimia daktari. Swali, utajuaje kwamba uko na huo ugonjwa? And secondly, nini kinachangia and what are the signs of diabetes? Lilian kutoka Kericho. Mahujaji wa matumaini, kwa sababu ni hali yangu na pia Mungu anasema umepewa bure, peana bure. Esther Mary kutoka Kariobangi North. Ule ujumbe wa kwanza ulikuwa wa Lois kutoka Saboti. Karibu tena, Betty.
Asante sana. Ndio, tulipewa bure, lazima tupeane bure.
Tupeane bure.
Lakini sasa turudi kwa Biblia. Biblia inasema ni Mtakatifu Paulo, kila ambaye hafanyi kazi hastahili kula. Kwa hivyo lazima tu participate ndio na sisi tupate nguvu ya kushughulikia. Na pia kwa wale watapata the free consultation, remember it's not just a diet consultation, it is also a medical consultation, which can cost up to the upwards of 12,000 Kenya shillings. So you'll be very lucky. We'll give it to you for free. Yes.
Lakini you must convince us, eh?
Sana sana wewe.
Yes, you must convince me to be able to convince myself and my colleagues that you or the person you have nominated is in dire need, na kwamba hata akijikuna jikune aje hataweza kupata hiyo consultation fee. All right. Kuna yule ambaye Lois Saboti akauliza kwamba does diabetes cause infertility and can we give a diet advice? So diet advice, I will shelve it because tuko na wiki 4, hii ni ya kwanza kuweza kuzungumzia everything and anything about diabetes. Alafu kuna yule alikuwa ameuliza kwamba je, diabetes inaweza atajuaje kama yeye ako na diabetes ama hayana? Which yeah, we will talk about the signs and symptoms. Alafu labda pale ataweza kujua. Na yule wa mwisho akauliza tofauti ya diabetes insipidus na diabetes mellitus. Hizo ni ugonjwa mbili tofauti. And I think I will answer this because then there is no special place where we will have it. But nikisha ijibu nitaenda kwa ile tunaita types of diabetes, kwa sababu hiyo itaweza kutusaidia especially wale already wako nayo ama unajua mtu ambaye ako nayo kuweza kujua ni nini. Na yes, then tugusie signs and symptoms, maybe maswali yatakuwa yameshakuja. So when you have diabetes mellitus, which is what is common in our society, ni kwa sababu sukari yako iko juu kupita kiasi. Mara nyingi utapata ni kwa sababu mwili wako hauna ule uwezo wa kudhibiti sukari katika mwili, au we have what we call insulin resistance or insufficient insulin production or absolute lack of the ability to produce insulin. Na kwa sababu hiyo utapata kwamba sukari yako haipelekwi kwenye cells zako haraka inavyowezekana ama inavyostahili, na utapata kwamba iko kwenye damu. So tukikupima tutapata kwamba sukari yako iko juu more than what is recommended, and I will say what that is later on. Okay. But when we talk about diabetes insipidus, this has to do with a different hormone which is called vasopressin. Okay? Na inafanya mwili wako usiweze ama kidney yako usiweze kudhibiti maji katika mwili. Okay? Sijui kama tunapata tofauti. Kwa sukari, kwa mellitus tulisema kwamba ni sukari haidhibitiwi, na kwa hii nyingine ni kidney zako from the problem that you have with your hormone vasopressin inashindwa kudhibiti maji katika mwili wako. Okay? So kwa diabetes mellitus vile nimesema ni kwamba hautoi insulin ya kutosha, au ile insulin ambayo uko nayo imepata resistance na haiwezi ikatumika vizuri, au mwili wako hauwezi ukatoa insulin completely. Na kwa insipidus tumesema kwamba ni figo yako inakosa kushirikiana na ile homoni inaitwa vasopressin kuweza kudhibiti maji katika mwili wako. So kwa insipidus utapata kwamba uko na normal blood sugar, lakini kuna ile haja ya kutaka kukojoa mara nyingi, na hiyo urine yako itakuwa mostly iko dilute. Kumbuka ni maji iko in the conservation of water, the regulation of water is in excess, is not apt, si sahihi. Lakini kwa mellitus utapata kwamba sukari yako ndio iko kwa kiasi ya juu. So kuna large amounts of urine that may not contain any taste. I know somebody will ask me, so how do you test urine to know if it has sugar or not? We have things to test and see. Eh? Kwanza, there is somebody put a meme ama ile joke akisema kwamba kitambo watu walikuwa naambiwa enda ukojoe pale, alafu akiona kama nyuki inaenda kwa hiyo mkojo wanajua uko na kisukari. Yeah, it used to be true, but now I know it is taken as a joke. Haya, kwa wale wako na diabetes insipidus utapata kwamba wana thirst, wanasikia extreme thirst, wanasikia kiu sana, na inaweza kulead kwa wapate dehydration. Na ukipata dehydration na ikose kukua managed, una risk kupata low blood pressure. Okay? Lakini kwa wale wako na diabetes mellitus ambayo ndio tumezoea, wanasikia kiu lakini pia wako na frequent urination, lakini yao inaambatana pia na kusikia njaa zaidi, excessive hunger, Na pia kwa sababu ya hiyo sukari imekuwa juu na haijakuwa controlled, watakuwa na unexplained weight loss na wanachoka choka. Kudiagnose insipidus, utaidiagnose kuangalia urine test, uangalie iko na urine na blood test, uangalie kama ziko normal levels, lakini hii urine inafanya nini, what we have explained before. Na kwa diagnosis ya diabetes mellitus ambayo ndio wengi tunasuffer, utaangalia what is the blood levels of the what is the glucose levels in the blood, okay? So we'll treat diabetes mellitus kwa dawa za sukari, insulin, chakula na lifestyle change, na pia tunajua kwamba mellitus is very common, okay? But tutatreat diabetes insipidus kwa kupatiana hiyo hormone ambayo mwili inakosa, so we give it as a drug ili mwili wako uweze kusaidia figo kufanya kazi yake inavyostahili. So usually insipidus is very, very rare, very, very rare. But what we most of us are talking about here is diabetes mellitus, and actually that is the one we are dedicating this month to. Okay? Yeah, natumai kwamba imeeleweka. Ile nyingine ambayo mtu aliulizia, labda nikigusia tu kwamba je, diabetes inaweza ikasababisha infertility? Yes, inaweza ikasababisha infertility kwa sababu kuna ugonjwa ambao unaitwa polycystic ovarian syndrome ambao tulizungumzia, huwa iko linked sana na ugonjwa wa kisukari. So utapata kwamba watu ambao wako na polycystic ovarian syndrome and probably consequently get diabetes then may have a problem with infertility. Not always, but there might be issues with infertility. Tena kuna ile risk of increased cases of miscarriage and low fertility rates kwa wale ambao wako na diabetes au wako na pre-existing diabetes ama wako kwenye pre-diabetes state. Okay? Na pia ita disturb, kama haiko controlled vizuri, inaweza ika disturb the menstrual cycle kwa wanawake, na hiyo ikaweza ikachangia ile infertility. Kwa wanaume, of course high blood pressure can lead to damage of the blood, sorry, high blood sugar can lead to the damage of the nerves, na nerves will then that damage itachangia nini? Destruction, or it can impact on the production of sperms. Eh? And it can also affect their quality, how they move, and their DNA, like what is the integrity of the sperm that is being produced. Pia kuna wale ambao kwa sababu ya kuwa na kisukari na haijachungwa vizuri, it can lead to issues with erectile dysfunction and decreased libido, both in men and women, but of course more seen in men. And that can lead to a lot of issues with infertility and can cause a problem at home. So yeah, yes, it can actually be one of the causes of infertility, both in men and in women. Yeah. Okay.
Shukrani sana Betty kwa hayo. Kwako mpenzi msikilizaji, je, unadhani kwamba unastahili kupewa nafasi ya kupata ushauri wa bure wa lishe? Hebu tuelezeni kwa nini. Ama unaweza ukanominate mtu yeyote aweze kupata ushauri huo, na vile vile lazima utuambie ni kwa nini unamjali. Eh? Lazima tuweze kuparticipate kwenye hii challenge hii isiende bure, manake tuko na zawadi kemkem siku ya leo. My question to Betty, why do most people with diabetes hukatwa body parts? That's from Maggie akiwa sehemu za wapi? Sacred Baba Dogo. Hello Subalis na Bet. Okay, I'm listening. My mama kona ugonjwa wa kisukari and now it's 5 years, but most of the time we are in hospital. Level yake iko juu sana. Tukienda hosi akiwekewa maji yako sawa na ako na kizunguzungu na urine kila mara. Emily kutoka Kitengela. Betty.
Great, asante sana. Nafurahia vile haya maswali yanaendelea kukuja. I hope wanakuconvince hapo, eh? Yule ako kwa TikTok atuambie kama ako convinced na yale watu wanasema kama watapata free care. Okay? So why do most people with diabetes hukatwa body parts? Okay, allow me to make this assumption, but you know in medicine we don't assume, eh? But I hope and pray that kukatwa body parts means amputations. I hope. So that is what I'll be responding to. Why are you likely to get an amputation if you have diabetes?
It is not always that if you have diabetes, you will be amputated. Amputated labda kukatwa mguu au kukatwa just part of your limbs, the extremities. It's not always that that will happen. But if you have poorly managed diabetes that leads to a complication, and that complication makes hiyo mguu wako ikakosa enough nutrients, enough supply of oxygen, and blood is not flowing there properly, and therefore the part of the leg dies, ikawa kidonda ambacho mguu part hiyo imekufa, then we have no otherwise than to cut it, because you can't leave a dead thing with a live one. Okay? But when we talk about complications of diabetes, bado nitaguzia jambo hilo kwa upana. Lakini sio kila mtu ambaye ana kisukari lazima akatwe mguu. Kuna yule naye ameuliza, the mother has been diabetic for 5 years, but every time they're in hospital. What I can tell you is the management of diabetes for this parent is very poor. They are not managing their diabetes well. Either it is a systemic issue, what we are not getting the right medications, ama the patient themselves have not been educated well enough to know what they need to do, or maybe what they're being told to do, they are not doing it. Either as just being non-adherent to medication for whatever reasons, or that the medications are not available or something like that. But also remember, this person has had diabetes for 5 years. Nilipokuwa naanza pale mwanzo, nilisema kwamba 7 out of 10 people who have been diagnosed with diabetes actually belong to the age bracket ambayo bado wana uwezo wa kufanya kazi. Probably this lady is in that point. And 3 out of 4 people with diagnosed with diabetes are actually suffering anxiety, depression, and other medical health conditions. So we may be here trying to sort out the medication of this parent, ya huyu mzazi. Tunajaribu kumnunulia dawa, kumpea, kumwambia ameze na mambo kama hayo, lakini ana suffer from something else that is outside of the diabetes. Maybe they have a mental condition. Maybe they have not even accepted that they have the diabetes in the first place. So they are fighting with that in their head. They are anxious about what will happen to them. Maybe they are scared they will get their feet amputated or something like that. And also 4 in 5 people that are living with diabetes are suffering exhaustion. So for the 5 years ambayo huyu mama ameishi na diabetes, could we check if they are having a burnout? All right, so that we are able to control this diabetes better. If the numbers are high and the medications are there, then we need to look and see what can we do. Is it time to change medication, or is it time to seek psychological help or therapy?
Okay.
Okay.
Shukrani sana kwa wakati huu nitampatia MC Mike upande wa TikTok. Atuelezee ni maoni ya wasikilizaji ni kama yepi. Upande wa TikTok, eh?
Wametumiwa maswali mpaka wamechoka, eh?
Kama kuna swali, maoni ya wasikilizaji, wale ambao wanafuatilia watazamaji wetu upande wa TikTok, MC Mike wakiwa pamoja na C.
Yes. Na wakiendelea kutafuta labda tu kwa haraka kabla wajapata, ni kuweza kuangalia are there types of diabetes that exist, eh? Na kama zipo, tofauti zao zitakuwa nini? Kumbuka msikilizaji, tuko na mwezi mzima wa kuzungumzia haya mambo. So the most common types of diabetes, one is what we call type 1 diabetes, then kuna type 2 diabetes, alafu kuna gestational diabetes. Hizi ndizo three main types of diabetes that exist. Haimaanishi kwamba hakuna type zingine, zipo, lakini these are the most common. Yeah, sijui kama umepata maswali. Umepata maswali? Watu wanaona tu, hawataki kupata zawadi. Tutaendelea kuwasubiri. So type 1 diabetes. Type 1 diabetes ni ile tunaita autoimmune diabetes. Hivi ni vipi? Kwamba sababu ya mwili kutoweza kuproduce insulin haijulikani. We really have no reason why mwili inapigana na the insulin producing cells na ikaziua zikakosa kazi. Kwa hivyo utapata type 1 diabetes hawatoi insulin completely. Na mara nyingi utaipata kwenye watoto na kwenye wamepata maswali? Okay, kuna swali moja. Amepata, itapatikana kwa mtoto au kwa young adults. But pia it can appear at any age. Na mara nyingi utapata kwamba wao kama ni hao management utapata kwamba wanatumia insulin. Sawa sawa, so hiyo ni type 1 diabetes. Type 2 diabetes utapata kwamba ni Cells zinatoa insulin, cells zinatoa insulin, lakini tuna experience ile tunaita insulin resistance. Okay? So insulin resistance, mwili hauwezi ukatumia insulin vilivyo kwa sababu imezuiwa na kitu. Maybe because of excess fat or you have a fatty liver or something like that. And mostly utapata kwamba inawapata watu ambao wako a bit overweight, they are not exercising, and maybe the family history ya diabetes kwenye hiyo familia iko juu sana, or maybe they've just aged and the body has reduced in function. Alright? Na mara nyingi management of the lifestyle and changing your diet, exercising a bit here and there, medications and sometimes insulin may all be necessary. But this type of diabetes can be reversed. Alafu ya tatu ambayo the major types ni gestational diabetes ambayo tunaijulikana wakati wa nini? Wakati wa ujauzito. Na mara nyingi ni kwa sababu ya hiyo imbalance ya hormones katika pregnancy ambayo inaweza ikasababisha insulin resistance. Lakini tena ukiangalia kwa undani sana utapata kwamba there's a bit of family history for people who get diabetes during pregnancy. So maybe they come from a family that is already susceptible to having what? Diabetes. So wakati huu akishajifungua 6 months later you may notice that the diabetes has disappeared, but it puts the mother at a very high risk ya kupata type 2 diabetes later in life. Okay. So kuna aina zingine nyingi sana za diabetes, but we prefer to talk about them wakati yule ambaye ako mbele yetu or the patient in front of us is the one suffering that condition, so that we don't bring confusion because they are not as many as we have type 1, type 2 and gestational diabetes.
Okay.
Yes.
Naam, shukrani sana kwa hayo mpenzi msikilizaji. Bado tunaendelea tukiwa karibu kumalizia. Hebu tuelezee, je, unamjua mtu katika familia ama marafiki ambaye anakabiliana na ugonjwa huu wa kisukari? Na je, tuelezee ni kwa sababu gani labda ungependa aweze kupata ushauri wa bure kutoka kwa mtaalamu wetu wa lishe. Get to nominate the person.
Na wasishtuke, si lazima wakuje physically, we can still do it kwa mtandao.
Kwa mtandao.
Yeah, thanks to COVID mara hii hata ukiwa America tunakushughulikia tu. You just need to convince us.
Naam. Na vile vile hata wewe binafsi unaweza ukatuambia, je, unadhani kwa nini unastahili ushauri wa bure wa lishe kutoka kwa mtaalamu wetu wa lishe? MC Mike, vipi?
Naam. Yeah.
Unasemaje?
Naona kuna maswali kama mawili hivi. La kwanza linatoka kwa Liz Mwendwa Music. Yeah, anasema kwamba sorry, I don't know if maybe you talked about it before I joined. Is diabetes hereditary?
Tutalijibu. Asante sana Liz kwa swali lako.
Yeah.
Tutalijibu.
Na mwingine anauliza kwamba can diabetes cause hypertension?
Okay. Yes. Pia hilo tutalijibu. Nani huyo mwenye hilo swali?
Huyo
Ameandika jina la kisanii, eh?
alieleweki.
Alieleweki.
Lakini tunamtambua.
Tunamtambua, tunamjua. Asante. So swali la kwanza, can diabetes be hereditary? Kuna jambo ambalo nilikuwa nimesema especially kwa type 2 diabetes kwamba usually they will have a family history of diabetes. Wengi ambao wanapatikana na diabetes type 2, ile ambayo sana sana tunaipata kwa watu wazima, alafu the insulin making cells, the pancreas is still working, but tuna experience insulin resistance. Utapata kwamba anatoka katika familia ambayo tayari ina kisukari. So there is a genetic predisposition. So yes, there is a genetic predisposition to diabetes. But vile ninapenda kuwaambia my patients and my clients every time is that when you have the gene, you have a genetic predisposition for diabetes, ama ndani yako kuna ile hereditary factor ambayo inaweza kukusababisha kuwa na diabetes, kuweza kupata diabetes ni wewe umevuta hiyo gun. I don't know if I'm making sense.
Sana. Basi mpenzi msikilizaji, bado tunaendelea na kipindi masuala ya lishe, lishe bora.
I didn't carry water.
Tuko hapa kwa ajili yako kukuhamasisha mengi kuhusiana na mwezi huu wa Novemba wa 11, mwezi ambao tunaweza sema in quotes wa ugonjwa wa kisukari.
Aya, leta. Asante.
Ni mwezi ambapo tunapata nafasi.
Pia kujifunza mengi zaidi kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari ama diabetes. Tunaye mtaalamu wetu wa lishe ambaye amejitolea kila siku ya Jumanne kutuhamasisha, kutufunza mengi kuhusiana na masuala mengi ya lishe. Karibu tena, Betty.
Asante sana. So kama kuna hereditary function ipo ndio, lakini mwenye kuvuta gun ili iweze kushoot ni wewe mtazamaji ama msikilizaji. Kwa nini? Because of your lifestyle. Because of your lifestyle that can make you be at risk of getting the diabetes. Pia yule ambaye aliuliza nikiwa na diabetes, je, inaweza kusababisha hypertension? Yes, inaweza ikasababisha. So one of the complications that you may get as a result of having poor or uncontrolled diabetes ni shinikizo la damu, high blood pressure, because then it has got impacts on your blood vessels. Ile sukari kwa kiasi cha juu can make your blood vessels not be able to dilate as much as we can because of maybe increased lipids ama ile zimekauka zikakuwa constricted. Yeah, and you end up having high blood pressure, or zikawa na impact kwa figo yako, and when your figo or your kidney is disturbed, then you can still end up getting what? Getting the high blood pressure. Yes.
Okay. Shukrani sana kwa hayo. Tunaye hapa Kiprotich wa Radio Mercy Kipkelion. Good morning. Asante sana kwa kipindi. Asante sana daktari for answering my questions and the teachings. Ubarikiwe.
Asante sana, hata wewe ubarikiwe.
Lilian wa KCO. Yes, I know one of my workmates was a diabetes or who is diabetic. Ningependa sana kumfahamisha mengi about this program because whenever ako na njaa anakuanga na high temperatures sana sana kwetu. Magi wa baba dogo.
Asante sana Magina, asante kwa kumjali co-worker wako. I hope now we will not discriminate on them. And two, Magi, mwambie kwamba kila siku for the next one month, tuko na wiki 3 sasa zimesalia, 8:15 to 9:30, awe akiingia kwenye Radio Maria na akiangalia na akisikiza pia na aulize maswali yake yote hapo. All for free. Yes.
Tunaye huyu hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Subanis na daktari, nafuatilia mafunzo mazuri kabisa. Hongera kwa daktari. Diabetes is real na ipo kwa familia zetu.
Yes, it is.
Sister Pauline akiwa sehemu za Kamiriithu, Limuru.
Yes, it is.
Asante sana sister kwa ujumbe wako. Upande mwingine tuko na nani pale? Tunaye Grace Sali, Manuel Baranza, Christopher Mondi, Charles Megalin, Katekista Alfred Asaka Viziha. Asante sana presenter yetu MC Mike. Jen Wasike Awichwa Wicha Moki Clement, thank you so much. Okay, thank you so much Betty na Subaniza Mahambo. Ndio huyo ni nani huyo? Magi wa baba dogo, shukrani sana. Mpenzi msikilizaji, bado tunaendelea na kipindi. Labda kwako Betty, kuna swali ambalo nilikuwa nimeliona mahali hapa, sijui kwa nini limepotea.
Ukilitafuta, ninafurahia kwamba sister amesema it is true, diabetes is in our families and belongs to our families. And also just to encourage sister, because nimegundua tena katika hizi religious families, wale walezi wetu wa dini, the priests, the sisters and the brothers, wakati mwingine people tend to shy away when they know they have these conditions. But my encouragement to them is that you see, as the people who lead us, we also need to see you vulnerable in that state for us to know that hata tukiomba, Mungu naye anahitaji, we put in some effort and do what is right to be able to get ourselves out of those conditions. So yeah, sister, take the chance, teach what you have learned here today, and keep spreading the word. Let the church also know that you're not free from this just because you are in a religious position.
Naam.
Yeah.
Kuna nasema kwamba mimi mwenyewe sijaipima ugonjwa wa kisukari, lakini na wasiwasi kwa sababu ya uzito wangu. Itachukua muda, bado nafikiria nipate nafasi ya kufanya uchunguzi.
Asante sana. That is the first step. Please don't take long. Fanya uchunguzi, you might save yourself a life.
Naam.
Yes.
Shukrani sana. Kuna yule anasemaje kwamba for me mamangu anaishi na ugonjwa wa kisukari na anapenda sana na ningependa ajifunze zaidi Kudhibiti chakula changu.
Tutaangalia, watu wako wengi wametuma maombi, so tutaangalia ni nani ametuconvince zaidi ya kutosha. But thank you, thank you for loving your mother and wanting for them to get help.
Okay.
Yes.
Shukrani sana. Labda kwako Betty, tunapomalizia malizia kuhusiana na ugonjwa huu wa kisukari, vile vile yale ambayo tumeangazia uhamasisho. Asante sana maanake umeweza kutuelezea nafasi yetu kama vyombo vya habari, nafasi ya kanisa, nafasi vile vile ya watu wa familia, nafasi ya jamii. Ningependa tu utusaidie kuweza kujua ni nani ambaye yupo kwenye hatari zaidi ya kupata ugonjwa huu wa kisukari.
Alright. Wakati mwingine swali hili huulizwa ili mtu afanye, inaitwa nini? Ile elimination, aone mimi niko hapo kweli ama siko. Lakini mtu yeyote ana risk ya kupata ugonjwa wa kisukari. It is a silent disease, and so everyone is actually at a risk of getting diabetes. However, wengine wana risk ya juu zaidi kushinda wale wengine. So if you come from a family that has got a strong family history ya diabetes, kuna wengi kwenye familia yenu ambao wako na diabetes, already that is a risk factor. Kama ni mzazi mmoja, the risk is about 50%. Kama ni wazazi wawili, the risk is about 80%. Then kuna zile lifestyle issues. Eh? You have overweight, you are probably having high blood pressure, au una ugonjwa ambao unaweza ukasababisha dysregulation of sugar in the body, au pia uzee umeanza kuingia, the body's structure and function has started being altered. All those are risk factors, okay? But vile tutazungumza labda kwa the next episodes is to know what are the risk factors, what can you prevent and what can you not prevent, kwa sababu kuna zile tunaita modifiable risk factors na non-modifiable risk factors. Kuna zile tu umepewa na Mungu, you are what? You are probably of Asian origin. You can't change that. Or you are old, how can you change that? Okay, yeah, but kuna zile hata wewe mwenyewe unajua tu na niseme hapana, tutasema next time.
Tunaye huyu anasema kwamba daktari, mimi wakati ambapo ninahisi njaa, naona napata na kizunguzungu and my vision becomes blurry. Je, hiyo inaweza kuwa sign ya ugonjwa wa kisukari? Asante sana. Aha, 116 mwisho. Thank you so much Betty na Subanis kwa mafunzo mazuri. Joseph Dairu akiwa Saudi Arabia.
Oh.
Okay, good morning. Aha. Subanis na mwalimu Betty kwa mafundisho kuhusiana na diabetes. I have a friend who was diagnosed recently with diabetes na ningependa apate haya mafundisho na aweze kushauriwa.
Tunaendelea kukagua, tutaona nani ametuconvince.
Christine kutoka Sacred Heart Cathedral, jimbo la Kericho. Naam.
Sawa sawa. So yule ambaye anasikia au anahisi njaa sana na anasikia dizziness or whatever during when they're very hungry. Number one, I would advise don't stay too long without eating, kwa sababu inaweza ikasababisha madhara mengine. Lakini pia it is not a direct indication that you might have diabetes. Maybe it is just because your blood sugar level has dropped and your body is responding so that you're able to take care of it. And this can drop whether or not you have diabetes. Yeah. Wakati una njaa, hata ukienda kupima utapata kwamba kipimo chako cha sukari kiko chini. So mwili wako unapigana tu na wewe ili uweze ukarespond, because if it does not, you might not actually eat and it will struggle and suffer. So a bit of some of our bodies are a bit sensitive. Yeah, but it does not necessarily mean kwamba uko na ugonjwa wa kisukari. But if you unashuku for whatever reason, then ni wakati wa kupimwa. Use this month when we are doing a lot of awareness and camps to get tested. Yeah.
Shukrani sana Betty. Kabla ya kuondoka hewani kuhusiana na yale majibu ambayo unayapata. Wewe ndio examiner. Tupatie results. Ama not yet.
Not yet. Lakini kuna mmoja ambaye alikuwa ananiconvince kidogo, sijui itabidi akuandikie tena aseme kama kuna yule ambaye alisema mama yake amekuwa na kisukari na wameshinda hospitalini, Back and forth, back and forth. I think that's our first person, because we might just change a whole community there. And this is my reasoning for that. The moment you have a parent who has diabetes, it essentially means you are the potential next. You are the potential next, or another sibling is the potential next. So if we are able to treat this lady, the mother, to be able to even at 5 years reverse that diabetes, then it can be hope for the children to not even end up being diabetic. So tutamtafuta huyu Emily wa Kitengela, we shall organize, tutafute mami, and yeah, we'll give you a session and for free, and then we can see what to do.
Emily wa Kitengela.
Yes.
Shukrani sana Betty. Na labda kauli yako ya mwisho.
So kauli yangu ya mwisho ni kwamba tumefurahi sana kuwa na nyinyi leo, na pia tunawaalika wiki ijayo kuweza kuungana na sisi. In fact tunaanza saa 2:15. Wewe fika saa 2 ama tuanze saa 12 ndio ukuwa umesali, umesikia misa, matangazo, eh? Ndio ukuwa umejitayarisha vilivyo. Na mwezi mzima tutakuwa yes.
Labda samahani, kuna ujumbe ambao umeingia hapa kabla tumalize kipindi. Tumsifu Yesu Kristo. Good morning, Betty and all our listeners. I'm happy to listen to this class for today and with a bonus of a whole month. Okay, I'm a victim of diabetes. I have had it without knowing for 2 years until I started feeling so tired, even without working, and dry skin. My legs seemed as a reptile's body, my mouth many nights so dry and without any saliva, but I thought they were side effects of some allergy or allergy drugs. Every now and then I was thirsty and hungry. To make the matter worse, I am a baker, cakes, cookies, etc. And before I present any product, I had to test it. So I visited a doctor and I received the worst news with my blood sugar level at 343 milligrams per deciliter. I was treated and now everything is under control.
Tunashukuru sana. At least you got the treatment. And I know these are the problems that we suffer in the society. You're a baker, you have to taste and all that. And these are some of the people that tunaweza tumia ku encourage others in the society to know that life does not stop at that. And I hope that you have not stopped your baking, but now you're probably even trying to see how to make your baking be able to cater for people who have diabetes. Yes, so wakati Mungu anakupatia changamoto, anakustrengthen for a better purpose in life. Yeah, so kwa wale wote ambao wanatusikiza, kumbuka tuko hapa mwezi mzima, bonus for free. Keep sending in your questions, your comments, your feedback, what areas you want us to cover during this period of World Diabetes Month. And tuendelee kuwajali na kuwalinda na kuwatunza wale ambao tayari wamepatikana na ugonjwa huu. Kumbuka hatuwaiti diabetics ama people with diabetes, tunawaita persons who are living with diabetes, because diabetes ndio imewapata, sio wao wameipata. Yeah.
Okay.
Yeah, na kila mtu ana nafasi ya kufanya jambo katika mwezi huu. Hata kama uta sacrifice lunch moja ya 500 bob to contribute to somebody else having the medication or having the material to test their blood sugars at home or even towards their consultation, that is all invited.
Okay.
Asante.
Shukrani sana. Kauli yako ya mwisho?
So, asanteni sana. Kauli yangu ya mwisho, tufanye nini? Kinga ya shinda, kinga ya shinda tiba. Diabetes is preventable and diabetes can be reversed. Just don't get yourself in that situation. And if you find yourself in that situation, there is always help at the end of the road.
Alright.
Yes.
Shukrani sana Betty, uwe na wakati mwema, na tunazidi kuombea katika huduma ambayo unaitoa, na Mungu aweze kukubariki zaidi.
Asante. Asante sana, nashukuru pia. Na nashukuru Radio Maria kwa kutupa fursa hii, kwa sababu kulingana na kwa sababu ya their generosity, then we are able to reach as many people as is possible. Yeah.
Alright. Asante sana daktari, siku njema na ubarikiwe. Aha, kuna wewe nasemaje? God is good, Sudanese.